Ishu ya Aziz Ki ipo hivi. Sakata la usajili wa kiungo mshambuliaji raia wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki limezidi kuteka hisia za wapenda soka wengi hapa nchini baada ya vigogo Simba na Yanga kuhusishwa naye. Kiungo huyo anayetumia zaidi mguu wa kushoto awapo uwanjani, inaelezwa kwamba tayari amemalizana na Yanga ambayo imetumia kiasi cha shilingi milioni 650 kumpa mkataba wa miaka miwili. Nyota huyo wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast awali alikuwa akitajwa zaidi kutakiwa na Simba ambayo yenyewe inaelezwa kumwekea ofa ya mkataba wa miaka miwili kwa mshahara wa dola 10,000 sawa na shilingi milioni 23,224,041 za Kitanzania kwa mwezi, huku ada ya uhamisho ikiwa ni dola 140,000 sawa na shilingi milioni 325,136,578 za Kitanzania. Yanga katika usajili wa msimu ujao, tageti yao namba moja ipo kwa Aziz Ki ambaye anakuja kuongeza nguvu eneo la ushambuliaji kwa timu hiyo itakayoshiriki ligi ya mabingwa Afrika. Chanzo cha uhakika kutoka ndani ya Yanga kimelithibitishia Sport Extra kuwa klabu hiyo imewalazimu kutumia kiasi kisichopungua shilingi milioni 650 katika kukamilisha dili la mchezaji huyo. Mtoa taarifa huyo alienda mbali zaidi na kusema mchezaji huyo amewekewa mshahara mkubwa kuliko mchezaji yeyote ndani ya Yanga kulingana na makubaliano yaliyopo, na nukuu, "Yanga imetulazimu kutumia kiasi kisichopungua shilingi milioni 650 kumsajili Aziz Ki.